J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tunafahamu katika dirisha la usajili Simba wametambulisha baadhi ya wachezaji ambao wanaenda nao msimu unaofuata, na tumewaona wote kupitia Simba Day ambayo ilikuwa na kauli ya ubaya ubwela. Mmoja kati ya wachezaji ambao waliwatambulisha ni Awesu Awesu, lakini kuna mgogoro ambao unaendelea hivi sasa kati ya Simba Sports Club na klabu yake Awesu Awesu, nikimaanisha KMC. Kwa mujibu wa wao KMC wanavyosema bado ni mchezaji wao, na kama Simba wanamtaka Awesu Awesu, kuna dau la pesa ambalo inabidi waweke mezani kwa ajili ya Awesu Awesu kuihudumia Simba Sports Club. Taarifa hii chanzo chake ni Mwanasport na kusomea kama vile ambavyo ilivyo. Pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Mwanasheria wa KMC ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya timu hiyo anaitwa Chief Saidi amesema kiungo Awesu Awesu bado ni mchezaji wao halali na Simba wakimtaka warudi mezani kwao kwa ajili ya mazungumzo wakiwa na shilingi milioni 200 za Kitanzania. Amefunguka hayo muda mchache baada ya kumalizika kwa kikao cha kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, ambapo amesema hivi sasa wanasubiri uamuzi wa kamati hiyo. Nukuu ikiwa anasema kwamba ni kweli Awesu Awesu aliomba kuvunja mkataba akiwa na sababu ya kuwa anaenda kukuza kipaji sehemu nyingine. Barua hiyo iliandikwa ilikuwa ni Julai 10 siku ya Jumapili. Tulikaa naye kikao tukamwambia hatujakubali. Uamuzi wa kumkatalia ni sababu alizoleta kwa ajili ya kuvunja mkataba. Alitakiwa kufanya hivyo kama timu imeshuka daraja au imeshindwa kumpa stahiki zake au mahitaji yake. Hicho kitu kwake hakipo. Ni wazi kuwa amerubuniwa na Simba ambayo inasema imemsajili akiwa mchezaji huru. Chifu amesema kuwa Awesu bado ni mchezaji wao na leseni yake inasoma kwenye timu yao, huku akibainisha kuwa kwamba Simba ambao wanasema ni mchezaji wao waliifuata siku mbili kabla ya mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na kuomba kibali ili wamtumie, wakawakatalia. Nukuu inasema kwamba kama umemsajili mchezaji huru kwetu walifuata nini? Msimamo wetu Awesu Awesu kurudi KMC, na kama Simba hapo tayari kulipa kiasi cha shilingi milioni 200 tunawaachia, alisema na kuongeza kuwa awali makubaliano yetu yalikuwa na Simba watulipe shilingi milioni 70, ila walikwama kwa sababu walikuwa na shilingi milioni 60. Sasa kutokana na usumbufu waliotupa tunataka shilingi milioni 200. Hiyo ni taarifa kutoka Mwanaspoti ambayo ameandika kwamba Awesu Awesu na Simba KMC wakinukisha, na hivi sasa kama Simba inahitaji huduma ya Awesu Awesu Rastaman, basi inabidi waweke shilingi milioni 200 mezani, lakini taarifa ikibainisha kwamba walikuwa wanahitaji shilingi milioni 70 kutokana na usumbufu ambao wanauweka Simba, basi hivi sasa wao wanataka shilingi milioni 200. Tunaona lisakata la pili ndani ya Simba katika dirisha la usajili kubwa ambalo limefanyika kuelekea msimu ujao. Tunaona sakata la mwanzo lilikuwa la Lameck Lawi kutokea pale Coastal Union na walimkosa. Sakata bado lilikuwa linaendelea chini chini, lakini hivi sasa tunaona kwa Awesu Awesu ambaye amecheza siku ya Simba Day, ambapo Simba waliweka kauli mbiu yao kama ubaya ubwela, na tuliona performance ambayo alionyesha ilikuwa ni performance noma sana. Lakini katika mchezo wa siku ya Ngao ya Jamii nusu finali, nikimaanisha juzi katika dimba la Benjamin Mkapa, hatukumshuhudia Awesu Awesu. Unadhani hili sakata litaishia wapi? Simba watailipa hiyo pesa au watamalizana kikubwa dhidi ya KMC ambao maskani yake ni KMC pale Kinondoni Manispaa? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa msimu wa masomo mwaka 2025. Shule ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji ambao wanawawezesha wanafunzi kufaulu masomo yote kwa vidato vyote, hususan kidato cha tano. Kila mwaka wanafunzi wote wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Sullivan Provost pia anatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina na michezo aina mbalimbali, yote wakiwa wanafundisha. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao www.sullivanprovost.ac.tz.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.